Na siku kama mbili hivi zilizopita kulikuwa na birthday ya mama yake na Elizabeth Michael. Sio Elizabeth ya Lulu bali ni birthday ya mama yake na Lulu. Na kama unavyofahamu Lulu ni mtu ambaye ana mapenzi mengi sana mengi sana na mama yake. Hivyo birthday ya mama yake haiwezi kapita tu hivi hivi. Sasa katika kusherehekea hiyo birthday ya mama yake alipiga picha, baadhi ya picha, then akapost wakiwa huko South Africa. Kama unavyojua sasa hivi Lulu yuko South Africa huko na ameenda huko kwa ajili ya birthday ya mama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa alipiga picha akiwa kwenye huo mjengo na kama design fulani hivi kwenye yale mapicha ya Nelson Mandela, then akaandika imeisha hiyo, na baadhi ya picha nyingi akiwa yeye peke yake, lakini picha nyingine akiwa kama na familia yake na mama yake akiwa wanashika simba hapa pamoja na wale wadogo zake, yule mtoto wa Majizo pamoja na Eric ambaye ni mdogo wake na Lulu. Sasa katika kuposti hiyo na kuandika imeisha hiyo, kuna ZARI akacomment pale kitu. Sasa issue ni kwamba hiyo comment ya ZARI ndio imezua gumzo na watu wanaizungumzia sana kwamba design fulani hivi kama urafiki wa ZARI na Lulu umeanza lini? Kwa sababu hatujawahi kusikia hiki kitu kwamba ZARI ni rafiki wa Lulu. Ila ndo baada ya comment hii watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje? Imekuwaje? Kwa nini ZARI amecomment kitu kama hiki kwenye picha za Lulu? Kwenye hiyo picha ya Lulu, kwa kuwa yuko South Africa, au kwa kuwa Lulu yuko South Africa na ameshika hiyo nani ya Mandela, kwa sababu hata Mandela pia, I mean, ZARI amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumzungumzia Mandela, na ndio kwa kuwa alikuwa ni kiongozi wao huko South Africa, unajua. Lakini ndio hivyo, au kwa kuwa Lulu yuko South Africa ambako anaishi ZARI na vitu vingine kama hivyo, ndio maana amecomment kitu kama hiki, au ni vipi? Unajua, yani ni kwamba ni kitu ambacho da, yani mwenyewe ukifikiria kinakuwa kiingilia akili, kwa sababu hatujawahi kusikia kwamba wao watu ni marafiki ama wako na ukaribu zaidi kiasi cha ZARI kucomment kitu kama hiki. Yeye ameandika pale baada ya hiyo posti yenye mwambataniko wa picha kama 5 kama sio 6, then na hiyo caption iliyoambatana hapo ya Lulu ameandika imeisha hiyo. ZARI the Boss Lady akacomment kwa kuandika baby ama babe, I know we planned this thing but I am away. I'll be right back. Dinner, drinks and shopping at your favorite store is on me. Love you. Yani vile ni kwamba anamwambia, kama anamwambia, yani ZARI anamwambia nani, Elizabeth Michael, kwamba walisha plani hiki kitu, lakini ndio hivyo tu hayupo, ila akampromise kwamba atarudi, na akisharudi kwamba I mean dinner, vinywaji na shopping katika duka ambalo atalipenda yeye Lulu, itakuwa yani ni juu yake yeye. Yani ni juu yake yeye, na maana atagharamia kila kitu. Then akamwambia pale Lulu I love you. Yani design fulani hivi kwamba hiki kitu ambacho amekifanya, I mean ambacho amekifanya Lulu ni kitu ambacho alikiplani yeye na ZARI kwamba pindi itakapokuja South Africa kumfanyia mama yangu birthday, basi na wewe naomba uwepo kwa ajili ya vitu hivi hivi na hivi na hivi. Sasa ikatokea design fulani hivi kama ZARI hayuko kwenye maeneo hayo, ndio maana akamwambia kwamba najua hiki kitu tulisha kiplani but hayupo sasa, ila atarudi, na akisharudi basi hizo dina nani vinywaji na shopping na kila kitu kitakuwa ni juu yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi na Lulu pale akajibu kupitia ile comment akamwambia ZARI the Boss Lady, me can't wait, yani ni kwamba can't wait, hawezi kusubiri, anatamani hata ifike. Then akaweka vimoji kama vya kukisi, vya kukimbia kama vya msichana ile, ehe, ana ringa ringa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye nyingine akacomment pale Elizabeth Michael kupitia hiyo hiyo comment ya naneliwa, akareply ya ZARI, akacomment pale akamtag ZARI akasema you are loved even more, yani kwamba ni mtu ambaye anampenda, anampenda zaidi na zaidi. Sasa swali limeendelea kuja kwamba inakuwaje, yani huu urafiki wa karibu namna hii kati ya Lulu na ZARI umeanza lini na imekuwaje haya mambo? Unajua ni vitu vya kawaida tu, huenda walipanga. Unajua kule South Africa labda Lulu ameona mwenyeji wake yeye angekuwa zaidi ni ZARI, na ndio maana akaamua tu kumwambia bwana, nitakuwa huko South Africa, naomba basi tujumuike pamoja kusherehekea birthday nini hivyo hivyo. Ila ZARI ndio hivyo akapata majukumu mengine akatoka nje ya South Africa. Unajua sasa ndio hivyo, ndio maana hapa akampromise kwamba najua tulipanga iko, ila nitarudi, na nitakaporudi each and everything itakuwa ni nini juu yangu na vitu vingine kama hivyo. Anyway, sijui, unajua kila mtu ikaichukulia kwa mtazamo wake, sio vile ambavyo kila mtu anaweza kafikiria kitu kimoja ama kitu sawa sawa na mwingine anavyofikiria. Hapana, kila mtu kaichukulia kivile yeye anavyofikiria.
Lakini swali kubwa ni kwamba je, Zari na Lulu urafiki umeanza lini? Kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hiko na ukaribu wa namna hiyo. Anyway, hii birthday na vitu vyote vilifanyika Soweto huko South Africa. Lulu ameamua kumfanyia mamake surprise ya design hiyo. Aha, kwamba kamfanyia birthday na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata kabla siku ya birthday ya mama yake, Lulu alinaniliu alimfanyia kama mamake surprise hivi, akaandika pale kwenye caption akasema happy birthday in advance mama, I love you. Siku mbili zilizopita nilimsurprise mama yangu ana safari kwa ajili ya birthday yake, ilikuwa Januari 1. Akaendelea kusema nilimwambia tunasafiri kuwapeleka watoto mbugani na ninaomba nisindikize, and this happened. Kwa yani ni kwamba yani alifanya tu kama kumwambia mamake, mama bwana, mimi nataka niwapeleke watoto mbugani huko South Africa. Unajua kumbe ilikuwa ni nini, anamsindikize, kumbe ilikuwa ni kwamba ni kama surprise fulani hivi kwamba anahitaji kwenda kumfanyia birthday yake huko South Africa ambako ni Soweto na vitu vingine kama hivyo. Na ni kweli imefanyika, ni kitu kizuri sana. Ase, hakuna kitu ninachokipenda kama mtu kuonyesha love, kushow love kwa mama yako. Unajua mama ndio kila kitu. Ndio hivyo bana, akapost pale kuonekana ni design fulani hivi amefurahi. Then kwenye siku sasa birthday yake mwenyewe, ya birthday ya mama Lulu, sasa Lulu mwenyewe aka post pale video clip fulani, then akasema happy birthday my queen. Mungu tu ndo anaelewa ninavyokupenda. Furaha yangu ni kuona ukiwa na furaha. Mungu akupe afya, uzima, baraka na kila lililo jema. Ila nina ombi moja tu, zeeka kidogo basi umri ushaenda. Zawadi mwaka huu sina shoga yangu. Well, I mean sio moja, utapokea zawadi siku 365 za 2020. Kutakuwa hata na matembele kwenye hiki kipengele, na inshallah panapozima na afya. Aha, ni party after party, flight after flight, dark after dark. Heri ya nusu karne mama yangu, birthday yako itaisha mwakani. Yani sijui umemuelewa hapa. Yani ni kwamba heri ya nusu karne mama yangu. Unajua karne ni nini? Karne moja ni miaka design fulani hivi kama 100. Kwa huyu mama yake ametimiza miaka 50, yani mama yake Lulu sasa hivi unavyozungumza ni kwamba ametimiza miaka 50, na akasema kwamba birthday yake itaisha mwakani. Unajua birthday up to birthday ndio inakuwa umemaliza mwaka. Kwa birthday yake amecelebrate mwaka huu, ni mpaka mwakani tena tarehe ya mwezi kama ndio itaisha birthday hii, itaanza tena birthday nyingine. Iko hivyo, na amempromise kwamba hana zawadi ila na haitokuwa zawadi moja, atapokea zawadi kila siku, yani siku 365 za mwaka 2020. Kama unavyofahamu kwamba mwaka una siku 365. So yeye kila siku akiamua tu atamletea zawadi, so lazima amletee siku ya birthday na vitu vingine kama hivyo. Wenyewe wanaitana shoga yake, I mean. Iko hivyo jamani, ni birthday ilikuwa hivyo. Sasa katika harakati za ku posti picha mapicha picha, ndo Zari na yeye akaamua kucomment hiyo comment hapo aliyoiweka hapa kwamba iko hivyo, kwamba amempromise kwamba atakaporudi Madina kama yote mavinywaji na shopping kila kitu kitakuwa juu yake. Hivi na wewe mimi nikuulize tu ya mwenzangu, hivi unajua kama kuna ushoga wa style hiyo kati ya Lulu na Elizabeth, I mean kati ya Lulu na Zari the Boss Lady? Mimi sijui, uende mwenzangu kawa unajua. Basi nakupa uhuru kudropisha comment yako, usahau vile vile kushare na kulike. Wakati mwema basi.